Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni maombi maalum kabisa kinyume na roho ya kuchoka. Nataka unielewe na unisikie vizuri sana napoenda kuelezea kwa habari ya roho ya kuchoka ambayo adui huwa anaiachilia tu kwa mtu anachoka. Sasa tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 40 kuanzia ule mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israel, njia yangu imefichwa, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imepita, Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye aliyekuwa asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sasa nataka twende tukaombe. Tunaona maandiko hapa yanaongelea kwa habari ya kuchoka na kuzimia, lakini kuna sababu za kuchoka na kuzimia. Kuna mtu anaweza akawa anaomba, amemlilia Bwana ama ametarajia kitu fulani. Kuna mwingine huwa anakuja anasema, kama fungu la 10 nimetoa, kama sadaka nimetoa, kama kanisani naenda, kama ibada nazisikiliza, kama anza siku na Bwana ni memba wa ibada hizi, mbona kuna mambo bado hayajatokea? Anataka kuchoka. Akisikia tena mwingine jambo lake kama hilo hilo limefanikiwa, anasoma shuhuda, anavyoona watu kila siku Bwana anawatendea miujiza, unajikuta kuna roho ya kuchoka inaingia na kudhani ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa watu fulani, lakini sio Mungu wangu. Huyu Mungu ni Mungu anayejibu kwa watu fulani, lakini kwangu hajibu. Ni roho ya kuchoka. Sasa angalia vizuri sana maandiko yanavyosema. Kuna mambo Mungu huwa anayaficha kwa ajili ya wakati ulioamriwa. Nataka unielewe vizuri. Maandiko yanasema ya kwamba mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa. Kuna namna ambapo Bwana kuna nyakati huwa anaficha baadhi ya vitu kwa wakati ulioamriwa ili uvuke mahali. Umeshawahi kuona umepewa kitu fulani cha thamani sana, lakini unasubiria uvuke kwenye maji ndio ukabidhiwe. Kuna namna ambavyo Mungu huwa ana muda wake wa kukupeleka kwenye mafanikio yale ambayo ni makubwa sana. Sasa anakutengeneza. Kuna mahali unatembezwa ili uvuke, ili ukabidhiwe kile kitu ambacho umekisubiria kwa muda mrefu. Sasa katika nyakati zile huwa Bwana anakusikia, lakini ni ngumu kukuambia ya kwamba nimelificha hili kwa siku 10 ama kwa mwezi mmoja ama kwa miezi miwili. Sasa katikati ya zile siku ambazo ama kipindi ambacho yale mambo yamezuiliwa yasikujilie, adui huwa anapandikiza roho ya kuchoka, anaweka uchovu kabisa. Halafu najikuta kuna mwingine hataki kuomba tena, amechoka. Maandiko yanasema hivi, roho imezimia, lakini anasema yeye Mungu hazimii wala hachoki. Kwa usije ukadhani kuchoka kwako kuna muunganiko na Mungu. Hapana, ni adui anaweka roho ya kuchoka ndani yako. Leo tunaenda kushughulika na hiyo roho na itakuachia, na utamwona Bwana akiachilia nguvu mpya ndani yako. Na ndio maana anasema hivi, wao wamtegemeao Bwana watapata nguvu mpya. Na hiyo ndio nguvu mpya tunaenda kuiomba usiku wa saa 10. Bwana akupe nguvu mpya. Bwana aondoe roho ya kuchoka. Kuna mmoja anaomba, Mungu naomba niponye, lakini akienda kwa daktari akipima anakuta bado ugonjwa upo. Alafu anaambia Mungu naomba niponye, akienda tena anakuta ugonjwa upo. Kuna namna anachoka. Lakini kumbe kuna nyakati Mungu huwa anaruhusu jambo fulani lipitie ili ukomae. Kuna mtu mmoja mimi namjua, hata saizi nadhani atakuwa ananisikia, alikuwa hajui hata kuomba, Na akiniambia historia yake, afa akanisimulia alikotoka, najiuliza hivi huyu bila hili tatizo angeokoka kweli? Unajiuliza, yes, kuokoka ndio tunaokolewa kwa neema, lakini bila hili kweli, kwa historia yake huyu kweli angeweza yeye mwenyewe kuamua tu, labda Mungu mwenyewe aingilie kati. Lakini kwa hali ya kawaida unaona hakuna chembe ya kitu kinachoweza kusema labda huyu mtu anaweza akampenda Mungu baadaye, kwa sababu alikuwa kwenye dimbwi kubwa sana, alafu Mungu anamhitaji, Bwana ana haja naye. Kwa kuna nyakati Mungu anakupitisha kutengeneza kwa ajili ya mafanikio makubwa yajayo. Labda niseme kwa kumalizia, mimi maisha yangu ya utumishi nilikutana na mambo mengi sana ambayo nilikuwa sielewi. Kuna nyakati nilikuwa najaribu kufanya vitu fulani hivi ambavyo natamani nifanye kama vijana wengine, lakini unakuta unaenda, kuna nyakati Bwana anaanza kusema na wewe, alafu ni kipindi hicho nilikuwa sijui kama Mungu anasema na mimi. Kuna nyakati natamani na mimi niende kwenye starehe fulani, alafu nikienda kule Bwana anasema na mimi, hapo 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 nageuka. Wengine naambia nyinyi nendeni, mimi nageuka. Lakini kuna nyakati nyingine najaribu kusema kwa nini haya mambo, kwa nini mbona vijana wenzangu wanafanya, kwa mbona vijana wenzangu wanaenjoy, kwa nini na mimi nisienjoy? Lakini nikitaka kuenjoy kama vijana wenzangu, mimi naona wenzangu wanaenjoy, lakini mimi hivyo vitu sienjoy. Kwa baadaye Mungu akaja kusema nami kwa uwazi zaidi ya kwamba tangia toka tumboni mwa mama yako nalikujua, nilikuweka uwe nabii wa mataifa, nimekupaka mafuta kwa ajili ya kazi yangu. Baadaye nikaanza kuelewa elewa zaidi, akaniambia hivi, nimekupa kazi, utaenda kwenye ratiba yangu. Ndio nikaanza mambo yote unayoyaona ulioyaona nikiyafanya kwa ratiba ya Mungu. Lakini kuna nyakati pia nilikaa kimya, namwambia Mungu, mbona sielewi na kwenda? Mungu akaniambia, akawa anasema na mimi ya kwamba tulia. Unakaa unatulia, unasema Mungu nimetulia, lakini mbona anakuambia tulia. Unakaa tena hivyo hivyo, anakuambia tulia. Kuna nyakati kama kuna hali ya kuchoka inaanza kuja, halafu Mungu anakuambia hapana, anakutia nguvu. Ndio kitu ambacho tunaenda kuomba siku ya leo, kwamba kuna roho ya kuchoka, roho ya kuchoka. Sasa hii kitu pia nataka tuende kwenye upande mwingine. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, yeye amepata roho ya kuchoka, imradi tu adui amfedheheshe, adui amnyang'anye alicho nacho. Unakuta kuna mwingine amechoka, na mkini naongea na mtu wa namna hiyo, amechoka kabisa, hataki kazi hiyo kabisa anayofanya. Mwingine amechoka kabisa, hataki mume wake, hamtaki kabisa, ama mke wake. Mwingine amechoka, hataki tena kuolewa ama kuoa, hataki tena, amechoka. Yaani kuna mmoja akaniambia, baba nimechoka sasa, sitaki tena kwa sababu nimeshadanganywa. Mwingine alikuja akaniambia ananioa, akaenda kutoa hadi mahari kabisa. Alafu ghafla siku iliyopofika kwanza kupanga tarehe za ndoa, sisi tumeshapanga send off kabisa, akaniacha. Kwa nimeenda hivyo kwa disappointment, alafu nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka. Na ndio maana hata juzi nilivyokuwa nimefanya maombi maalum kwa ajili ya wale wachumba, nikawaambia kwenye ibada, nikasema hivi, nikaambia andika neno nimechoka. Yani haya mambo haya yatosha, kuna uharibifu yatosha. Yani kuna nyakati ambazo mtu anachoka mpaka anasema sasa basi. Kuna nyakati ambazo mtu amepitia changamoto amechoka. Nataka nikuambie leo hii Bwana anaenda kukupa nguvu mpya. Anaenda kuiachilia nguvu mpya katikati ya kuchoka kwako, na hiyo roho ya kuchoka inakuachia. Mimi sijajua, ninaongea na mtu mmoja mahali hapa na roho ya Bwana amemkusudia huyo mtu. Yamkini ni wewe nayesema na wewe hapa, hata utasema kwamba mchungaji, unayoongea haya ni mimi kabisa. Kuna ni mahali nimechoka, nimesubiria kwenye uchumi huu mbaya, nimechoka. Kuna madeni haya, nimechoka. Kuna kitu nimechoka. Yani mbele kuna neno nimechoka. Nimekaa nikisubiria kuoa ama kuolewa, nimechoka. Kama kuna hiyo hali ya kuchoka, Bwana Mungu anasema leo kwa kinywa cha mimi mtumishi wake ya kwamba anaenda kukupa nguvu mpya, anaenda kuachilia ushindi mpya, anaenda kuachilia mafuta mapya. Hiyo hali ya kuchoka inaenda kuondoka. Anasema bali wao wamngojeao Bwana atawapa nguvu mpya. Wao wamngojeao Bwana atawapa nguvu mpya. Mstari wa 30 anasema hata vijana watazimia na kuchoka. Wewe kijana uliyezimia na kuchoka, umesema mimi sijui hata nifanye nini, nimejaribu biashara hii, nimejaribu hiki kimeenda vibaya, nimechoka. Hii ndoa, huyu mume wangu habadiliki kabisa, nimeshakaa na vikao na wana ndugu, habadiliki, nimechoka. Maandiko yanasema hata vijana watazimia na kuchoka.
Na wanaume na vijana wataanguka, lakini anasema bali wao wamngojeao Bwana. Nataka ukae kwenye kundi la wao wamngojeao Bwana, watapata nguvu mpya. Na ndicho nachoenda kuomba siku ya leo. Anasema kwa sababu ya mambo mengine kufichwa, Mungu ameyaficha. Watu wamekata tamaa, watu wamechoka. Kuna mambo mengine adui ameyaingilia kati, kayazuia, watu wamekata tamaa, watu wamechoka. Kuna mambo mengine Mungu ametaka uyapate kwa wakati fulani, halafu umesubiria, halafu ghafla umechoka. Bwana anaenda kukutia nguvu. Wakati wa Bwana hautabadilika. Wakati wa Mungu ndio wakati bora. Lakini naenda kukuombea sasa hivi na kuomba kwa ajili yako, Bwana akutie nguvu na hali ya kuchoka iondoke, usimame upya ukimngoja Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa matendo yako makuu kwa ajili ya maombi maalum ya ukombozi, maombi ya saa 10 haya. Mungu aliye hai, ninajua kuna mtu amechoka. Umesema na mimi kwa habari ya kuomba, kwa habari ya watu wako ambao wamechoka. Mungu aliye hai, yamkini mtoto wako huyu amechoka. Kuna jambo amelisubiria, ghafla amechoka. Kuna mazingira ameyasubiria, alafu yamemchosha. Kuna mambo ameyatarajia, alafu kwa muda mrefu hayajatokea, kisha akachoka. Kuna biashara amezijaribu, zimemuingizia hasara na madeni, ghafla akachoka. Anadaiwa na watu wanamsumbua, alafu amejikuta kachoka. Mungu aliye hai, yamkini anaumwa, uponyaji wako upo mbele yake, lakini ghafla yeye amechoka. Mungu aliye hai, ninaomba neema na rehema. Kuna uchumi yamkini mtoto wako anapitia, amejikuta tu amechoka. Kuna hali ametafuta kazi, ametafuta kazi, amechoka. Kuna namna amechoka. Roho Mtakatifu, usiku wa leo ni wa ukombozi kwa ajili ya aliyechoka. Umesema utaenda kumpa nguvu mpya, unasema utaenda kuyainua maisha haya tena, hata kama wakati wako unaenda kutimia kwa siku zinazokuja chache. Mungu aliye hai, katika kipindi cha leo hadi kuzifikia siku na majira yako, Mungu aliye hai, ninaomba ukamwamshe tena mtoto wako huyu, ukampe nguvu mpya. Yamkini mtoto wako huyu amechoka, haombi tena, hata kusoma neno hasomi tena. Akikaa akitafakari, anatafakari uharibifu, amechoka. Mungu aliye hai, ninaomba kwa jina la Yesu ukaondoe hali ya kuchoka kwa mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako uliyoachilia siku ya leo. Umesema nami ya kwamba unaenda kuachilia mafuta mabichi. Mungu aliye hai, achilia mafuta hayo yakamuinue huyu mtoto wako aliyechoka. Neema yako imfunike, hali ya uchovu itoweke. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaamuru leo, kama Bwana uishivyo, iwe ni turning point, iwe ni sehemu ya kugeuka mtoto wako kutoka kwenye hali ya kuchoka, ukampe changamko jipya, ukampe wazo jipya, ukampe nguvu mpya, ukampe tegemeo jipya, ukampe kibali kipya, mpe neema mpya, mafuta mapya, kiriba kipya, mvinyo mpya, kama ulivyosema Bwana. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizoonea maisha haya kwa muda mrefu. Ninabatilisha mapepo na uharibifu wote wa malango ya kuzimu uliofunguka kuleta uonevu katika maisha haya. Roho Mtakatifu, ninang'oa ule uonevu kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Ninang'oa ule uharibifu leo, hautasimama tena. Ninayang'oa yale mapepo na kuyasambaratisha, hayataonekana tena. Ninayabatilisha yale mapepo kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mafuta yako. Asante kwa nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako ya ukombozi, halafu utasema ya kwamba ni sadaka ya ukombozi, niondoke kwenye hali ya kuchoka. We unajua, na kuna mwingine anasema, mchungaji, unaongea na mimi kabisa, kuna mahali nimechoka, lakini hiyo sadaka inaenda kupiga kelele, inaenda kuweka ukumbusho. Kunasema mchungaji, naikamilisha ibada yangu ya saa 10 hii kwa ajili ya hali ya kuchoka. Kuna mahali nimechoka, na kuhakikisha hiyo sadaka itaenda kunena yaliyo mema kama ilivyonena kwa sadaka ya Kornelio. Mungu anaiangalia sadaka ya Kornelio, anamuona Kornelio. Tunaona Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, akamtakabali na Habili Mwenyewe. Tunaona Bwana akaiangalia sadaka ya Ibrahimu, anaangalia na kutengeneza agano na Ibrahimu. Bwana huiangalia sadaka, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee mimi sadaka ambayo mioyo yao inawapa kupenda, ili nitakapoiangalia sadaka niuone upendo wao. Kwa angalia, Mungu amejichagulia sadaka kwa kitu muhimu sana katika maisha ya rohoni. Kwa Bwana anaenda kuiangalia sadaka yako, halafu anaenda kutazama kuchoka kwako, halafu anakutana na wewe, utakutana na haja ya moyo wako. Nataka uishike sadaka yako njema kwa Bwana. Nataka ni tamke neno. Mungu aliye hai, sadaka hii ikakumbukwa kwenye kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu, iwe ukumbusho. Mtoto wako huyo ameshika sadaka hii, e Bwana, ninaomba sadaka hii Bwana usisahau, uikumbuke unapoiangalia, inapopiga kelele Bwana ukajibu sawa sawa na lile kusudi uliloliachilia siku ya leo la kumtoa mtoto wako huyu katika hali ya kuchoka. Baba, sadaka hii ikapiga kelele katika hali ya kuondoa uchovu, katika hali ya kukemea kuchoka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni namba ya awali kabisa ambayo ningetamani uanze nayo hiyo. Adui akikuletea hali ya kutotaka kutoa, ujue kuna mahali hataki utoke, kuna mahali anataka endelee kukushikilia. Kwa hiyo leo hakikisha umekuwa mshindi. Sadaka yako iliyo njema iachilie, halafu utamuona Bwana. Lakini kama hiyo namba umeshindwa kabisa kutumia, basi unaweza ukatuma kwenye ile namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.